Ewe Yesu, Yesu,
Inua mikono juu mwabudu Bwana.
nakuhitaji Bwana,
Inua mikono yako juu mwabudu Bwana. Inua mikono juu mwabudu Bwana.
niwezeshe, niwezeshe, e Bwana, nakujia, Yesu nakujia,
Paza sauti yako mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana.
oh nakujia,
G
Bwana nakujia,
G
oh nakujia.
Jesus. Mungu wetu tunasema asante. Ile saa ambayo ulikwisha kuijua wewe hata kabla ya misingi ya dunia haijafanyika, saa hiyo imewadia. Ile saa na yale majira ambayo Mungu ulijua utawatembelea watoto wako Iringa, basi sana majira yale yamewadia. Ni nini ninachokuomba e Bwana? Mimi sasa nishuke, wewe inuka. Mimi narudi nyuma, wewe tangulia mbele. Mimi nisionwe tena, onwa wewe Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Watoto wako ndani ya mji huu e Bwana wasiseme hata wakati mmoja walikutana na Apostle Joshua, ila waseme walikutana na wewe tarehe 22 mpaka tarehe 29. Hilo ndilo ombi la moyo wangu Jehova. Hii ni kwa sababu watu hao wamekutana na sisi watumishi wako, maisha yao yamebaki yalivyo. Lakini wakikutana na wewe Jehova, maisha yao hayawezi kubaki vile yalivyo, kwa kuwa hakuna hata wakati mmoja mtu alikutana na wewe na maisha yake akabaki vile yalivyo. Mimi ni nani ndani ya siku 8 hizi? Chombo chako tu, chombo ulichokichagua majira haya kwa ajili ya watu wako Iringa. Lakini vingine vyote e Bwana fanya wewe. Ibariki kamati ya maandalizi ya Mungu. Bariki huduma ya New Life na viongozi wake wote. Lakini Mungu nakuomba uwabariki watu wa mji huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Jehova, kila aliye hapo mahali hapa jioni hii na yule ambaye siku 8 zote atakuwa mahali hapa, pia umfanye kuwa daraja la ndugu zake kuguswa, watoto wake kuguswa, e Mungu, familia yake ikaguswe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, wafundishe watu wako. Zaidi sana wewe ni roho ya uelewa na ufahamu. Ninaomba ukae juu ya moja moja ndani ya siku 8 hizi na uachilie ile nguvu yako ya kuelewa na kufahamu. Katuonyeshe mambo ya ndani sana ambayo hatukuwaza kuyaona. Katika jina la Yesu aliye hai, na watu wote tuseme amen tena amen. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Alafu nenda kwa watu 7, mpe mkono, mwambie pokea salamu ya mtumishi. Nenda kwa watu 7, mpe mkono, mwambie pokea salamu ya mtumishi wa Mungu. Asante praise, Mungu awape mema. Nenda, nenda, ongeza wengine watatu, na uende zaidi kwa yule ambaye haumfahamu fahamu. Kwa namna tofauti nimshukuru mwenyekiti wa kamati, mtumishi wa Mungu Apostle Brown Kiando. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nishukuru timu yake ya uongozi inayochapa kazi kwa nguvu pamoja naye.
Mwanangu Apostle Isaac Hans, rafiki yangu kabisa Lufyakilo, na timu yote ya kamati, Mungu awabariki sana. Lakini kwa namna tofauti kabisa nishukuru makuhani wa Mungu waliokaa hapa. Ni neema kubwa kuhubiri alafu watumishi wa Mungu wamekaa. Watumishi wa Mungu kwenye miji ni milango. Hivyo mnapokuwa mmekaa chini namna hii, basi roho yangu inamtukuza Bwana ya kwamba lango limefunguka Iringa. Na maadamu ninyi mmekaa chini namna hiyo, watoto wenu wapo salama. Kwa kuwa unapokuwa kuhani ni mlinzi wa watu Mungu aliyokupa. Inakuwa heshima kubwa mbele ya Bwana. Unapokuwa kuhani na kuna mtumishi amekuja kwenye mji, unapatikana pale ili ulinde kondoo ambao Mungu amekupa. Ni hatari sana kuacha kondoo wanaenda peke yao. Kuhani unapokuwapo, watoto wanakuwa salama sana. Nawashukuru sana kwa kuja. Tena nishukuru uongozi wa huduma hii ya New Life. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mlimsikia Mungu vizuri. Mmeijenga madhabahu ya mwili wa Kristo kuliko kuwa madhabahu ya huduma moja. Mungu awabariki na azidi kuwapaka mafuta. Siku zote kwenye maisha, mwanzo ndio unaoamua. Na wakati wote unakuwa makini sana na cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo nakushukuru sana kwa Mungu kukupa nafasi hii na neema hii, tukaanza pamoja, na ninakuhakikishia maisha yako hayawezi yakabaki vile yalivyo. Kwa kuwa hakuna hata wakati mmoja Mungu alikutana na mtu wake akamsemesha na maisha huyu mtu yakabaki vile yalivyo. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Unaniruhusu tuanze kazi sahihi? Ninaomba ufungue nami kitabu cha Luka. Leo nitasema taratibu, maana leo tunajenga foundation. Kuanzia kesho tunasimamisha jengo. Angalia na mimi kitabu cha Luka sura yake ni ya 7, alafu mstari wake ni ule pale wa 25. Luka 7 mstari wa 25, nisomee pale. Anasema, lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mololo?
Je, mlitoka kwenda nyikani kumwona mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu
Anasema jueni basi watu wenye mavazi ya utukufu na watu ambao wanakula raha duniani,
wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme.
na hawa watu wenye mavazi hayo ya wamo kwenye majumba ya kifalme. Rudia tena, hawajapata ninachotaka kuonyesha.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Sasa Yesu anawauliza watu walioenda kwenye kongamano yake, anahubiri mahali fulani, na anawauliza, Yohana Mbatizaji alipokuwa anahubiri, mlitoka kwenye miji yenu, mlitoka kwenye nyumba zenu mkamfuata Yohana ili mkaone nini? Anawauliza swali la kwanza, mlienda kuona mtu aliyevikwa mavazi?
Mtu aliyevikwa mololo.
Hebu inua sauti yako, sema mavazi mororo. Bado sijakusikia, toa sauti, sema mavazi mororo. Alafu Yesu anawakatalia, anasema hivi, Nabii Isaya alitabiri akasema sauti ya mtu anayelia nyikani. Alafu nabii akamwelezea huyu mtu anavaa mavazi ya namna gani? Ana vazi la singa, na kwa sababu ana vazi la singa hawezi akala raha duniani, na hauwezi ukamkuta kwenye jumba la kifalme, kwa kuwa watu wanaokula raha duniani na wamekaa kwenye majumba ya kifalme, kilichowapeleka pale ni mavazi walionayo. Kama tunazara sema haleluya. Mlitoka kwenda kuona nini? Mlienda kumwona mtu anaishi nyikani, yeye anakula nzige, anakula na asali peke yake. Alafu Yesu anawaambia, msingeenda kumwona mtu aliyefanikiwa sana, msingeenda kumwona mtu anayekula raha duniani, kwa sababu watu wenye mavazi, hebu inua sauti yako sema mavazi mororo. Hawa ndio wanaokula raha duniani.
Alafu ndio utawakuta kwenye majumba ya kifalme. Ninahubiri nini siku 8? Vazi ulilovishwa litaamua. Mimi sikatai unaomba kiwango gani, wala mimi sikatai una upako kiasi gani, lakini kwa habari ya wewe utakula raha duniani ama hapana, utafanikiwa au hautafanikiwa. Hizi baraka unazomwomba Mungu wewe unaziingia au usiingie. Ninapenda uelewe mengi yanaamua, na moja ya jambo linaloamua, na bahati mbaya sana watu wengi hawajafahamu, ni mavazi waliovishwa kwa namna za rohoni na kwa namna za mwilini. Nataka uelewe kama ambavyo tunavaa mavazi kwa namna ya mwilini, uelewe kwa namna za rohoni tunayo mavazi pia. Alafu vazi ulilovishwa kwa namna ya kiroho ndio linaloamua maisha yako yatakuwaje. Je, wewe utashinda au hautashinda? Utapenya au hautapenya? Hii baraka unayomwomba Mungu siku zote hizi utaipata au utaipata? Kitakachoamua umevikwa vazi lipi katika namna za kiroho. Na ninanena kama nabii wa Jehova jioni ya leo, vazi lolote walilokuvika linalokunyima raha duniani lichanike kwa jina la Yesu aliye hai. Ninarudia tena, usisahau andiko mama tunalotembea nalo wiki nzima. Mlitoka kwenda kuona nini? Wakati Yohana Mbatizaji anahubiri, mlienda kuona nini? Alafu Yesu anawauliza, mlienda kuona mtu mwenye mavazi ya utukufu? Hebu inua sauti yako, sema mavazi ya utukufu. Sina uhakika kama umevikwa vazi la utukufu, maana ingekuwa katika roho umevikwa vazi la utukufu. Nisikilize mimi, kuna vilio unalia usingelia, kuna mikwamo unakwama usingekwama, maana vazi ulilovikwa ndilo linaloamua. Piga jirani yako bega, mwambie vazi ulilovikwa ndilo linaloamua. Mlitoka kwenda kuona nini? Mlienda kumwona mtu mwenye mavazi ya utukufu. Yesu anakataa, anasema hamna. Na ndio maana huyu jamaa pamoja na anointing, mji mzima unamfuata, lakini bado anakula asali, bado anaishi nyikani, hana nyumba, hana lolote. Kilichosababisha haya, hakuwa na vazi la utukufu. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Ninambariki mtu mmoja jioni leo, lile vazi lako la utukufu lije kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lufyagilo, unakuwaje na anointing kama ya Yohana Mbatizaji, unashinda unakula asali? Unakuwaje na anointing kubwa namna ile, unalala porini nyikani? Yesu anafichua, anasema vazi la utukufu. Kama unanielewa sema haleluya. Angalia na mimi mara moja kitabu cha Kutoka. Kutoka sura yake ni 28. Ninafundisha nini kwa siku 8? Vazi walilokuvisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua wewe unahangaika na ugonjwa ulionao. Ninajua unashusha roho za umaskini. Haijalishi unashusha kiasi gani roho za umaskini. Umevikwa vazi la umaskini, hizo roho hazitakuacha. Ninajua unashusha roho za ugonjwa, wamekuvika vazi la huo ugonjwa. Hata ukipiga hizo roho, ugonjwa huo hautakuacha. Vua vazi lao, na ninanena jioni ya leo, hilo vazi lao walilokuvika likuacha kwa jina la Yesu aliye hai. Unisikilize, tumekuja kushindana na mavazi. Kama nilivyosema haleluya. Ikiwa shati aliyovaa Rufyagiro inaalika nyuki, usifanye vita na nyuki. Mvue Rufyagiro shati linaloalika manyuki. Kama kuna mtu anaelewa aseme haleluya. Za watu hawajajua waovu kile wanafanya ni kukuvika mavazi kwa namna za kiroho. Wamekuvika vazi la kushindwa. Ninajua gharama unaolipa ili ushinde. Hautashinda kwa kuwa popote unapoenda una hilo vazi. Mlitoka kwenda kuona nini? Hebu angalia Kumbukumbu 28. Nisomee mstari wa 26. Tutasoma maandiko 7, alafu tunaomba, alafu tukutane kesho. Angalia Kumbukumbu 28:6.
Utabarikiwa uingiapo.
Sikiliza, utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa na utokapo.
utabarikiwa utokapo. Kwa mimi na wewe tunakubaliana baraka zipo ndani ya kuingia Na kutoka. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Hebu ngoja nitumie lugha rahisi. Inawezekana ninaongea na mtu ambaye unapambana kutoka kwenye umaskini, unapambana kushinda umaskini, unatamani maisha yako yabadilike, unashindana na roho za umaskini. Ili wewe uwe tajiri ni lazima utoke kwenye umaskini uingie kwenye utajiri, ndipo unakuwa tajiri. Na ndio maana ya utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Kama tunasikilizana sema haleluya. Baraka zipo ndani ya kutoka, baraka zipo ndani ya kuingia. Ikiwa kuna mtu ananielewa apunge mkono wake juu. Utabarikiwa utokapo na utabarikiwa uingiapo. Tuende na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 12. Mwanzo 12. Utabarikiwa utokapo na utabarikiwa uingiapo. Mwanzo 12 1 mpaka 3.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia baba wa imani Ibrahim,
toka wewe katika nchi yako
kwa sababu watu wanabarikiwa watokapo, toka wewe katikati ya nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, nenda kwenye nchi utakayoingia.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Toka kwenye nchi yako na jamaa zako, nenda kaingia kwenye nchi nitakayokuonyesha. Alafu anasema ukishaingia sasa litasimama neno, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Ukishatoka kwenye nchi na jamaa zako na ukaingia mahali mimi nimekuonyesha ukaingia, ndipo baraka zote zitakujilia. Mkeo Sarai atakuzalia watoto na utakuwa taifa. Jina lako nitalifanya kuwa kubwa. Atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Ila alianza kwa kumwambia toka, alafu ingia. Sema haleluya. Baraka zipo katika kutoka na kama kuna mtu amenielewa mpaka hapo apunge mkono wake juu. Angalia kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 3, anza mstari wa 7. Twende.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Bwana akasema na Musa, hakika nimeona mateso watu wangu walioko Misri, na nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, niyajua maumivu yao.
nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe
Sikiliza, nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri.
na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi.
Sikiliza, niwapandishe kutoka. Punga mkono wako kama unanielewa. Niwapandishe kutoka nchi ile ya Misri na nikawaingiza kwenye nchi inaitwa Kanani, alafu wataanza kushiriki baraka ya maziwa na lazima itokee kutoka na kuingia. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Sasa tuende kwenye pointi yangu jioni ya leo. Kitakachoamua wewe unatoka kwenye mateso na unaingia baraka ni vazi walilokuvalisha. Kitakachoamua ikiwa unatoka au unaingia baraka ni vazi walilokuvisha. Kama kuna mtu ananisikiza aseme haleluya. Kuna mtu utaendelea kung'ang'ana kutoka kwenye vile unavyolia na utaona kutoka kwa sababu ya vazi walilokuvisha haliruhusu wewe kutoka. Ninajua naongea na mtu ambaye anapambana kuona anaingia baraka fulani. Kitakachoamua unaingia au uingii ni vazi walilokuvisha katika ulimwengu wa roho. Twende mara moja kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Twende.
Mara malaika Bwana akasimama karibu naye.
Unisikilize, Herode amemkamata Yakobo, amemshikilia na amemuua. Maandiko yanasema alipoona imewapendeza Wayahudi, akaendelea mbele, akamkamata na Petro, na akataka majira Pasaka kisha amchinje kama alivyomchinja Yakobo. Maandiko ndiyo yanasema mara usiku ule ule, soma,
Malaika Bwana akasimama karibu naye,
malaika wa Bwana akatinga wasomaji wa Biblia kwenye gereza ambalo Petro amewekwa, na malaika wa Bwana akasimama karibu na Petro.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle ndani.
Akampiga Petro ubavuni,
Malaika akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akimwambia maneno haya, sikiliza kwa makini: ondoka upesi.
akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo ikamwanguka mikononi.
Aliposema maneno haya malaika, minyororo ikamwanguka Petro miguuni na mikononi mwake.
Malaika akamwambia, jifunge,
Sikiliza, malaika akamwambia jifunge, vaa viatu vyako.
kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako.
Hebu watu wote sema akafanya hivyo. Sikusikii, sema akafanya hivyo. Malaika akamwambia vaa na vazi ambalo askari wa hii jela wamekuvua. Maana haijalishi malaika nimekuja, vazi walilokuvua ndio vazi la kutokea. Malaika kumwambia Petro nifuate, kabla hajamwambia Petro vaa vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Soma tena, bado watu hawaoni vitu na waonyesha.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako.
Kisha akamwambia jivike mavazi ambayo ulipoingia ndani ya jela walikuvua yale mavazi na wameyaweka karibu na wewe. Bila haya mavazi utoki, na ili ubarikiwe uponyoke kifo hiki ni lazima uwe na vazi la kutokea. Haijalishi malaika nimekuja, bila hili vazi wewe utatoka. Petro, haraka vaa vazi ndio unifuate. Kama hujavaa vazi usinifuate, maana kinachokutoa sio mimi, ni vazi walilokuvua. Piga kelele, sema leo kwa jina la Yesu aliye.
Leo kwa jina la Yesu.
Vazi walilonivua, vazi la kutoka kwenye mateso, lile vazi walilonivua jioni ya leo, Ee Yahweh, nivalishe tena, Omba, omba ombi, omba ombi.
Vazi walilonivua, vazi la kutoka kwenye mateso, lile vazi jioni ya leo, Yahweh, nivalishe. Baba shakata rakesha baba randa raba shakata. E Jehova, jioni ya leo vazi walilonivua nivalishe kwa jina la Yesu. Rabasanda rabayaba yanda rabasaya rekikata randa rabasanda, nivalishe Bwana kwa jina la Yesu. Rabasanda.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akuvishe vazi lile tena, vazi la kutoka kwenye mateso hayo, vazi la kutoka kwenye magumu hayo. Omba vazi hilo katika
Rekepesanda ramasha rekikata ramanda.
Ninasema tuna kazi siku 8 na tunashughulika na mavazi tu. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa tokapo. Sawa, wamekukamata Petro, lakini kukamata peke yake si hoja. Ungeweza ukaponyoka mapema, ungeweza ukaponyoka siku 3 zilizopita, lakini mimi malaika sio tu nimetumwa kukutoa, nimetumwa kukuambia walipokukamata wakakuweka kwenye jela yao, walichofanikiwa ni kukuvua vazi la kutokea. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Watu wanahangaika kutoka kwenye mateso yao, hawawezi wakatoka. Mavazi waliovalishwa na Mungu, yale ambayo Luka ameyaita mavazi ya utukufu, hayaruhusu watu walie. Wakilia siku moja, kesho wameponyoka. Yale mavazi wamevuliwa. Maandiko yanatuonyesha alipofika ndani ya jela, malaika hakuanza kumwambia Petro nifuate. Bila vazi hata ukinifuata watakuzuia malango, hutoki. Alianza kumwambia vaa mavazi yako. Umechelewa mpaka leo, haujatoka kwenye mateso haya. Malaika anamfunulia Petro, anamwambia ni kwa sababu ulipoingia vazi walichowini walikuvua vazi. Ninaongea na mtu jioni ya leo, ulienda vyema kiuchumi, leo uelewi mambo yako yanavyoenda. Ninanena kama nabii wa maisha yako, lile vazi ulilovalishwa na Bwana lililoruhusu pesa ikae sawa sawa, lirejee kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Lirejee kwa jina la Yesu aliye hai. Lirejee kwa jina la Yesu aliye hai. Lirejee kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kama hilo vazi halirejei utoke. Nisaidie kuhubiri, simama juu, nenda kwa watu saba. Piga jirani yako bega, mwambie liko wapi vazi la kutokea. Piga bega lake, mwambie liko wapi lile vazi la kutokea. Nenda piga bega lake, mwambie liko wapi vazi la kutokea. Ninanena kama nabii wa Jehova, tunapomaliza siku 8 hizi, waliokucheka aibu itawapata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Waliozani umeanguka umeisha, aibu itawapata.
Pata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kifungo alichokiweka unatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Unatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Unatoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anamwambia vaa. Kama unanielewa sema haleluya. Utabarikiwa utokapo Petro. Unataka kuona unabarikiwa, unaishi maisha marefu, ni lazima utoke kwenye kifungo cha kifo. Ila unatokaje? Walifanikiwa walipokukamata, wamekuvua mavazi, mavazi ya kutokea. Vaa alafu nifuate, uone kitakachotokea. Maandiko yanasema Petro akavaa, na alipovaa akajikuta nje ya jela. Kilichomtoa si peke yake malaika. Ndio maana malaika hakumwambia nifuate kabla ya kumwambia. Mpe Yesu makofi mazuri. Utavikwa vazi lako la utukufu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawabariki watu wa upande, vazi lako linakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe vazi lako linakuja kwa jina la Yesu. Wewe vazi linakuja kwa jina la Yesu. Wewe vazi linakuja kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Makuhani, mavazi yetu yanakuja kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sio rahisi kama watu wanavyofikiri. Kilichomtoa Petro si peke yake malaika. Malaika alimwambia Petro, huduma malaika hapa itagonga ukuta. Watu wanaoingia na kutoka kwenye baraka zao wanaingia, wanatoka kwenye mateso yao, wana mavazi fulani. Na wewe ulipoingia wamekuvua vazi. Usinifuate bila vazi. Kama mtu ananielewa sema haleluya. Piga neno kwa karibu, muulize wewe vazi lako liko wapi? Sasa malaika tuambie nani aliyemvua Petro mavazi? Maana malaika anatuonyesha alimkuta Petro bila vazi. Nani aliyevua Petro mavazi? Kama unanielewa sema haleluya. Na ndilo swali langu katika leo jioni ya leo. Nani amekuvua lile vazi la kibali leo ukubariki tena? Nani amekuvua vazi la kupenya leo umenasa vitu vyako haviendi? Nani amekuvua lile vazi la kufanikiwa leo mambo yale yale uliyokuwa unayafanya unafanikiwa leo haufanikiwi? Ninakubariki jioni ya leo. Lile vazi walilokuvua, yule malaika aliyemwambia Petro vaa, hajafa wala hajazeeka. Yule malaika yuko pamoja na sisi jioni ya leo na atawavalisha watu mavazi kwa jina la Yesu aliye hai. Uvalishwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga nake bega, muulize nani amekuvua mavazi yako. Malaika anamwambia Petro, vaa ndio unifuate. Manake usinifuate bila kuvaa, haitakuwa na majibu. Mimi ni malaika, lakini mbingu ni kanuni. Kuna mavazi mnavishwa nyie na Yesu mkiokoka, na hayo mavazi msiruhusu wawavue. Wakiwavua watawamaliza. Vaa, nimekuja kukupa injili hii Petro. Watakuua hawa, wamefanikiwa kukuvua mavazi. Vaa alafu tutoke. Kama unanielewa sema haleluya. Na alipovaa alitoka ndani ya kifungo kile. Unajua wewe kwa nini mpaka leo hujatoka? Wamekuvua vazi la kutokea, na utabarikiwa utokapo. Liko wapi vazi katika ulimwengu wa roho litakalo kutoa kwenye hivyo vilio? Hii ni zaidi ya maombi yangu apostle. Vazi liko wapi? Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa. Kama unanielewa sema haleluya. Utasikia shule ya mavazi siku 8, ndipo utakapojua walikuchelewesha wapi. Na ninakuhakikishia aliyemvua mwanao vazi la ufaulu adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kinachoamua ni vazi. Mtoto wako alikuwa anafanya vizuri darasani, kuna vazi alivishwa na Mungu katika roho. Nani amemvua leo mambo yanaharibika? Yeyote anayezunguka zunguka anapitia ndugu zako na watoto wako, anawavua mavazi ya baraka, adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Adondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Vaa Petro, vaa. Manake walimvua na wangemchinja. Hawajaligi we mtume. Kama unanielewa sema haleluya. Oho. Oho. Ilibidi wamvue Yesu vazi. Na wakalipigia kura, mmoja akaondoka nao. Ndio waliweza kumtundika msalaba. Na anasema wewe watu apostoli wasome maandiko vizuri.
Akasema walivua mavazi yangu. Hawa walivua mavazi yangu. Na walipovua mavazi basi. Ninaomba usisahau hii tunayojenga siku ya kwanza. Vazi walilo kuvalisha linaamua. Nitakuonyesha tunakwenda. Wanakuvuaje vazi la baraka, wanakuvika vazi la mateso. Tutasoma tunakwenda. Lakini leo bado nasisitiza, vazi ulilovishwa linaamua. Je, wewe utatoka kwenye mateso unayopita? Vazi litaamua. Je, wewe utaingia baraka unazomwomba Mungu ingie? Kuna vazi umevishwa litaamua. Nimeanza kukuonyesha kwa habari ya kutoka. Wamemkamata Petro, lakini usikilize, walimkamata Petro waovu wakina Herode, wana maarifa, wanajua issue ipo kwenye mavazi. Walipomkamata sio tu walimuweka jela, sema haleluya. Walihakikisha ili atoki, ili atoki, ili asitoke, vazi la kutokea wanamvua. Kama unanielewa sema haleluya. Alafu malaika akalichukua lile vazi akamrudishia Petro. Malaika akaliokota walikoliweka akamrudishia Petro. Ambia vaa mavazi hayo ili tutoke, vaa mavazi. Na Petro alipomaliza kuvaa ndio malaika anamwambia nifuate. Kama unanielewa sema amina. Usinifuate kabla ya vazi, kwa kuwa wewe walitaka kumaliza kwa sababu wamekuvua mavazi. Nimekwambia malaika huwa hawafi, malaika huwa hawazeeki. Yule malaika aliyetafuta vazi la Petro kutokea yupo hai hata leo, ana nguvu hata leo. Atafute vazi lako kwa jina la Yesu aliye hai. Atafute vazi lako kwa jina la Yesu aliye hai. Atafute vazi lako kwa jina la Yesu aliye hai. Vaa Petro, vaa mavazi alafu nifuate. Kama unanielewa sema haleluya. Sijakuelewa, toa sauti yako sema haleluya. Okay, angalia kitabu cha Mathayo. Angalia Mathayo. Ninafundisha mavazi uliovikwa yataamua. Lakini tupo kwenye kipengele cha kuingia baraka. Hamna kuingia baraka mpaka utoke. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Mimi nasema mavazi katika ulimwengu wa roho yanakusababisha utoke kwenye mateso. Kama ilivyokuwa wakati wa Petro, mavazi katika ulimwengu wa roho yatakusababisha uingie baraka fulani. Angalia tuone watu wanavyoingia kwa vazi. Alafu utanisamee leo. Hebu piga eneo kwa bega, mwambie uko tayari kusikia. Maana najua hiki ninachotaka kukifundisha tutapishana kidogo. Hiki tutaachana kidogo. Ila mimi naomba hata tukiachana katulie, Roho Mtakatifu akuonyeshe.
Amen.
Nikuonyeshe kwa nini mpaka leo unalalamika. Mbona kuna watu hawajaokoka kama wewe lakini wanaingia baraka? Hawajaokoka ila wanaijua shule ya vazi. Na wanajua kinachoamua ni vazi. Kama unanielewa punga mkono wako juu. Twende tukaone Yesu mwenyewe alihubiri nini. Mathayo 22:9 mpaka 13. Na nataka usome Biblia yako ili usiseme apostle alikuja na Biblia yake. Angalia Mathayo 22:9 mpaka 13. Twende kwa vituo.
Basi enendeni katika njia panda za barabara.
Bwana harusi anawaambia wafanyakazi wake, wageni wangu nilioalika kwenye harusi hajatokea hata mmoja. Basi enendeni katika njia na mabarabara yote.
Na wote mwaonao mwaiteni harusini.
Na yeyote mnayemwona mwiteni aje kula kwenye hii harusi. So
watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu.
Watumwa wa huyu bwana wakatoka na wakaenda njia kuu,
wakakusanya wote waliowaona.
Wakakusanya yoyote waliyemwona,
waovu kwa wema.
Waovu kwa wema. Kwa hata muovu alienda kula, ila na mlokole kama wewe alienda kula. Nilijua hapa tutaacha. Kama unanielewa sema haleluya. Wakakusanya wote. Lakini nitakuonyesha walipokuwa wanakusanya, wao walichokuwa wanaangalia sio wema wako wala sio uovu wako, walikuwa wanaangalia vazi.
Una vazi la kuingilia. Soma. Waovu. Piga neno bega, mwambie mimi nimeelewa ni waovu kwa wema. Ila wote wanaingia baraka. Sasa mbele utagundua kilichoamua sio wema wa mtu na wala sio uovu wa mtu. Atahubiri Yesu, atakuonyesha vazi liliamua.
Soma, nenda kakusanye waovu na wema.
Harusi ikajaa wageni.
Harusi ikajaa. Kwa mimi na watu nakubaliana, waovu wamo harusini na wema wamo harusini. Waovu wanakula juice na wema wanakula juice. Kama unanielewa sema haleluya. Wema wanapiga biriani na waovu wanapiga biriani.
Kwa kilichoamua sio wema wako. Ndio sasa Bwana wa baraka hiyo anajitokeza. Soma, akasemaje?
Lakini alipoingia yule mfalme ili kutazama wageni wake,
Alipoingia mfalme ambaye hapa ni kiwakilishi cha Yesu mwenyewe, manake na waovu mmekula vizuri na wema mmekula vizuri. Alipoingia akafanyaje?
akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Okay. Waovu kibao, wema kibao. Ila akamwona mmoja hana vazi, alafu atuambii mwema au mwovu. Bwana. Nenda kwa jirani yako mwambie umeielewa hiyo. Simama juu, nenda kamwambie umeielewa. Simama juu, nenda kwa watu watatu, mwambie umeelewa hiyo. Lakini
Maandiko anasema alipoenda, Biblia inasema akamuona mwovu, akamuuliza umeingia ingiaje? No. Biblia inasema alipoenda akawakagua, akamuona mmoja mle ndani hana
vazi. Soma, akamuulizaje?
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Rafiki, uliingia uliingia na hauna. Mimi sijali wema wako wala ubaya wako, ila mimi najua siri ya kuingia.
Kinachoamua ni vazi. Wewe umefanyaje? Fanya.
Kama unanielewa sema haleluya.
Anajaribu kuambia kinachoamua kuingia baraka hii sio wema wa mtu wala sio uovu wa mtu, ni vazi fulani ndio limepenyeza watu malangoni. Hivyo anajaribu kutuambia walioenda mabarabarani walipokuwa anawaambia kaingieni,
walikuwa wanaangalia vazi. Kama unanielewa sema haleluya. Haijalishi wewe mwovu lakini una vazi, nenda utapenya. Haijalishi wewe mwema una vazi, nenda utapenya. Bwana aliandaa karamu alipokuja, anamuona mmoja. Kuna waovu wengi, kuna wema wengi, anamuona mmoja hana. Akusema umeingiaje wewe ni muovu? Waovu wote aliwaacha, ila aliuliza umeingiaje huna vazi la kuingilia,
umefanya?
Kama unanielewa sema haleluya. Na mimi na mashaka yule alikuwa mlokole, kwa sababu yule alimanuva yule. Unajua unaweza ukamanuva kupitia babako wa kiroho, akalazimisha akapusha ukaingia. Ukigundua una nafasi utapoteza hiyo baraka. Maana Biblia inasema akasema mtoeni nje. Yaani huyu atakastai, okay. Kaisha kula sahani moja asiendelee kula. Hana vazi la kumweka, mtoe.
Ila wenye mavazi wote bila kujali ni waovu au wema,
aliwaambia waache. Wanaijua siri ya kuingia. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya.
Kwa nini wao unaingia baraka alafu unazipoteza? Unaingia baraka na hauna vazi la baraka hii.
Umemanufa wewe. Eh? Umemanufa kupitia mtume wako, pastor wako. Amepush katika roho, huyu hapa baraka. Okay. Utadumu humo. Waliodumu mle vazi.
Na ndio haya apostle, watoto wetu leo wamebarikiwa, kesho wamepoteza baraka. Alafu tunasema shetani hajajiinua. Si shetani leo, kwa jina la Yesu aliye hai, vazi la baraka hiyo lije juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Rafiki, wewe umefanyaje?
Mimi sijali wema wako au uovu wako, umeingiaje? Maana kinachoamua unaingia uingii vazi. Wewe una vazi, umeingiaje? Kama unanielewa sema haleluya. Ukiendelea kusoma anasemaje? Mtoeni. Maana anaipoteza hii baraka. Hana vazi.
Anamuuliza wewe umeingiaje? Mbona huna vazi la kuingilia? Mtoeni nje. Na nimekufundisha, ndio maana watu wengi mpaka walio ndani ya kanisa utaona leo wamebarikiwa,
lakini kesho baraka zimeondoka. Vazi. Kama kuna mtu ananisikiliza apunge mkono wake juu vizuri vizuri. Tumalize andiko moja alafu sasa tuombe kabisa. Kama unanielewa sema haleluya.
Hebu angalia na mimi kitabu cha Esther. Ninasoma vazi la kutokea, lakini nimesema vazi la kuingilia. Esther 5:1 mpaka 3. Angalia kwa makini kitabu cha Esther, sura yake ni hiyo ya 5, alafu mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 3. Twende.
Ikawa siku ya tatu,
Ikawa siku ya tatu,
Esther alijivika mavazi yake ya kifalme.
Hebu sikiliza, sikiliza. Tunasema sema haleluya. Kuna baraka Esther anaitaka, lakini anajua kinachoamua vazi. Siwezi nikaendelea kupambania hii baraka. No matter Esther ni mke wa king, haikusaidii kama una vazi. Esther ni mke wa mfalme, lakini anajua kinachoamua ni vazi.
Maandiko yanasema ikawa siku ya tatu Esther
akajivika vazi. Na mtu mmoja aseme haleluya. Sasa nitakuonyesha kuna baraka anaitaka, alafu nitakuonyesha vazi alilojivika lilileta baraka yoyote.
Ikawa siku ya tatu Esther akajivika vazi lake. Maandiko yanasema akasimama. Endelea kusoma.
Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme.
Ua wa ndani ya nyumba ya mfalme, Kuelekea nyumba ya mfalme.
kuelekea nyumba ya mfalme. Na mfalme akaketi juu ya kiti cha
Mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi Katika nyumba ya mfalme.
katika nyumba ya mfalme. Kuelekea mlango wa nyumba.
Kuelekea mlango wa nyumba.
Ikawa mfalme alipomwona
Ikawa mfalme alipomwona Esther amesimama kwenye ua, Akapata.
amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Esther hajaomba kibali, amepata vazi limealika kibali. Kuna mtu ananielewa kitu nafundisha? Maandiko hayatuambie Esther akaingia kwenye maombi ya kuomba kibali. Soma sawa sawa.
Mfalme alipomuona, maanake katika roho ameona vazi lile pale. Esther akajivika vazi. Mfalme alipomwona katika roho aliona vazi. Maandiko yanasema baraka ya kwanza kibali.
Miaka ile huwezi ukaenda kwa mfalme kumshtukiza, hata kama wewe ni mke wake. Akikaa kwenye kiti cha enzi ni kwa appointment. Mambo ya mke nyumbani, ila ikulu utakuja kwa appointment. Esther hajapita kwa askari yoyote kuomba appointment. Esther anajivika vazi na ana force. Mfalme anapomuona hafanyi vurugu, kwa kuwa kuna vazi linalazimisha vitu.
Esther akajivika vazi
lake, akaforce bila appointment. Ukifanya hilo kosa nyakati za Biblia unakufa pale pale. Hayo ndio mambo huyawezi. Ukitaka kufa mapema hata kama ni mke, nenda bila appointment. Kama unanielewa sema haleluya.
Lakini maandiko yanaanza akajivika vazi alafu akaenda bila appointment. Maandiko yanasema mfalme alipomuona, baraka ya kwanza kibali.
Soma.
Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu
Akamnyoshea fimbo ya dhahabu ya kifalme Aliyokuwa nayo mkononi.
aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia.
Esther
akazidi kumkaribia. Sema haleluya.
Akaigusa ncha ya fimbo.
Esther akagusa ncha ya fimbo ya king.
Mfalme akamwambia Malkia Esther,
Sikiliza kama chini. Mfalme amesahau amekuja bila appointment. Kamnyoshea fimbo na Esther akagusa fimbo. Mfalme mwenyewe akamwambia Esther, soma.
Wataka nini?
Oh my God.
Hujaomba, ila mimi ni mfalme. Kwa mavazi ulionayo sema chochote, hiyo baraka inaingia. Kinachoingiza hiki kibali na hizi baraka ni vazi. Punga mkono wako juu kama unanielewa. Biblia imeanza kwa kusema akavaa vazi, ndio mengine yote ana
sema chochote.
Soma, alimwambiaje?
Nayo ni haja gani ulionayo?
Una haja gani? Anayepata shida king, kinachompa shida vazi. Huyu mtoto mpaka hapa bado hajaomba. Kama unanielewa sema haleluya. Ila mfalme inampa tabu. Kwani unataka baraka ipi? Sema basi utendewe. Soma alafu
utapewa hata nusu ya ufalme.
Oh my God. Yaani unisikilize. Hata nusu ya na kukatia leo. Yaani vazi hilo katika roho linaalika mpaka nusu ya ufalme wangu. Na mfalme anasema I'm very ready. Kinachopush vazi. Kama unanielewa sema hallelujah. Unajua hujasoma vizuri. Chochote unachotaka. Nini haja? Okay, basi labda unataka nikukatie ufalme. Mikoa kama iko 26, 13 nakupa. Wewe sema, alafu mimi sijali. Kinachosumbua katika roho vazi. Oh my God.
Vua na vaa mavazi haya saba ili uishi maisha ya baraka
na ushindi.
Nitakufundisha mavazi saba unaotakiwa kuyavua katika ulimwengu wa roho. Yapo mavazi saba waovu watakuvalisha kwa namna za kiroho, na wakikuvalisha mavazi haya saba, sahau kubarikiwa, sahau kuishi maisha ya ushindi. Lakini elewa, yapo mavazi saba ambayo ikiwa unataka kuona unaishi maisha ya ushindi, unataka kuona unaishi maisha ya baraka,
ni lazima uyavae katika roho.
Na nataka uniandikie, vua navaa mavazi haya saba ili uishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi. Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa elewa, kuna mavazi saba
unatakiwa uyavue, umevikwa na waovu. Na haya mavazi saba ndio yanayoanzisha kushindwa, umaskini na vilio unavyolia.
Lakini elewa, kuna mavazi haya saba ni lazima uvishwe ikiwa unataka kuona mambo yanakwenda haraka haraka. Angalia Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza
17.
Alafu mstari wake
ni wa 38 na 39.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake. Angalia, wasomaji wa Biblia mnaelewa. Kuna baraka zimetangazwa na mfalme Sauli. Kama unanielewa sema haleluya. Na Daudi anazitaka hizo baraka. Lakini mimi nikufundisha kinachoamua ni vazi ulilovishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Sauli alipomuona tu Daudi na ameiona zili ya yule mtoto kuitaka ile baraka, maandiko yanasema Sauli alijua namna ya kumfanya Daudi aikose ile baraka. Daudi na namna gani atashindwa kumpiga Goliath na atazikosa zile baraka, ikiwemo baraka ya ufalme. Maandiko yanasema akamvika mavazi. Kama kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Unapoendelea kusoma maandiko yanasema Daudi akayavua yale mavazi. Soma pale.
Akamtia chopeo shaba kichwani, akamvika dirii. Na Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda.
Akajaribu kwenda kumkabili Goliath. Roho Mtakatifu akamwambia never. Don't try it. Don't try it. Usiende na mavazi yako. Utakufa. Kakuchomekea. Kama unanielewa sema haleluya. Soma maandiko yanasemaje?
Maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli.
Daudi akamwambia Sauli, Siwezi kwenda na mavazi haya.
siwezi kwenda na vitu hivi. Maana sikuvijaribu.
Maana sikuvijaribu.
Si Daudi
sasa nimevijaribu.
Ninavua mavazi yangu. Kama Mnanielewa? Sema haleluya. Ninavua navaa mavazi mengine, ndio namfuata Goliath. Siendi na haya, nitapoteza. Mwanzo siku ya jaribu, sasa nimejaribu, ataniua wewe. Maandiko anasema akavua. Kama unanielewa sema haleluya. Alafu akavaa mavazi mengine, akamkabili Goliath, akampata. Vua mavazi haya, vaa mavazi haya saba, alafu utaona unaishi maisha ya ushindi na maisha ya baraka. Vazi la kwanza utalisikia kesho. Simama juu kwa miguu yako. Sema na, sema na
moyo wangu, sema na.
Utasikia kesho mavazi.
Sema na.
Unaitaka kushinda
moyo wangu Sema nami,
na kubarikiwa. sema na,
sema na,
sema na
moyo wangu, sema na, sema na moyo wangu, sema nami.
Inua mikono juu, mwambie Yesu aendelee kusema na wewe ndani ya siku 8 hizi.
Sema nami, sema na, sema.